Na nafasi kama mazingira, unajua upinzani wa nchi yetu au upinzani sehemu nyingine yoyote au watu kutamani kubadili serikali inatokana na failures za serikali hiyo iliyopo.
Ndio.
Mhm.
Ni kweli kwamba CCM wamekuwa madarakani kwa muda mrefu sana, miaka 63 sasa.
Mm.
Na unaona, nilikuwa nakupa mfano wa Dubai, kwa miaka 41 tu wametransform nchi yao. Leo hakuna mtu Dubai ni maskini, kila mtu ni tajiri, kila mtu ana kila kitu, kila mtu ana matibabu, ana maji, ana gari, ana maisha mazuri, na dunia nyingine inakimbilia kwenda pale. Kwa miaka 63 CCM wameshindwa, watu bado wanaishi vibaya sana.
Ndio.
Ukienda vijijini huko watu wanaishi vibaya sana. Kwa hiyo kiu ya watu kutaka mabadiliko iko pale pale, haijawahi kubadilika.
Okay.
Kiu ya watu kutaka kubadilisha nchi na kupata uongozi wenye mtazamo mpya wenye kuwapeleka mbele iko pale pale. Kwa hiyo kinachohitajika ni sisi tu kujiorganize kwamba tuna tume huru ya uchaguzi. Sio kweli, hii ni tume iliyobadilishwa jina. Mazingira bado ya chaguzi ni yale yale, na yatakuwa mazingira mabaya sana, kwa sababu unapo leo chukua uchaguzi wa serikali za mitaa unapeleka kule kwenye vitongoji kwamba utasimamiwa na watendaji ambao wameharibu uchaguzi 2014, walioharibu uchaguzi 2015, watu ambao unaenda kuandikisha watu kwenye daftari la wakazi pale, hakuna picha ya kuoanisha huyo mtu na jina lake, hakuna. Asubuhi anaenda kupiga kura, anaambiwa tayari kura yako imeshapigwa. Kuna vurugu nyingi sana hasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambao ni uchaguzi muhimu sana. Kuna mapungufu mengi sana, na ndio maana tulitamani uchaguzi huu wa serikali za mitaa na wenyewe usimamiwe na daftari ya kudumu. Mtu aende na kadi yake ya mpiga kura ndio aruhusiwe kupiga kura, lakini pale unajiandikisha jina kwenye mtaa au kwenye kitongoji unachoishi, baadaye unaenda kupiga kura pale unaambiwa jina lako halionekani au lilishapiga kura au ni huna kitu chochote cha kuonesha kwamba wewe unakuwa verified kwamba ni wewe au jina sio lako na nini. Mtu tu anaweza kwenda kule akasema mimi ni Rupokera akapiga kura yako. Kwa hiyo kuna shida kubwa sana kwenye aina ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, na ni jukumu letu. Kitu kimoja ambacho nafikiri huwa tunajisahau
Naam.
sisi na nyie, tunafikiri tunavuta kwenye different direction. Najua kila mtu ana malengo yake.
Naam.
Nyie bana, mtu inawezekana yuko hapa, najua nikiwasema sema vizuri hawa sisi wanaweza kuniteua nikawa DC kutokea EATV hapa au East Africa Radio.
Ah.
Jukumu letu la kujenga demokrasia na kujenga nchi ambayo itatumia rasilimali zake kwa ajili yetu, sio la Chadema peke yake.
Jamani. Mm. Kweli.
Uchaguzi unapoharibika hauharibiki Chadema peke yake.
Naam.
Mm.
Tunapokuwa na bunge ambalo haliwezi kusoma vizuri mikataba, haliwezi kuichallenge serikali, likaionya serikali inapoleta mapendekezo yake, kwa sababu bunge linaletewa mapendekezo na serikali.
Mm.
Bunge kama chombo cha wananchi lina haki ya kukataa mapendekezo au kuyakubali.
Mm.
Tunapokuwa na bunge ambalo kila kinacholetwa na serikali bunge linapitisha, haumii Heche peke yake, anaumia mpaka Kisa huyo hapa.
Mm.
Mm.
Na umemtaja?
Sasa mdogo wangu Kisa
Ya nini haya?
anafikiri mimi nikichallenge serikali kupitia na mimi sisemi kwamba
Tumekubaliana tusizungumzie watu.
no. Mimi sisemi kwamba kuichallenge serikali kwamba uikosoe serikali kwa vitu ambavyo imefanya vizuri, kwa
Mm.
Mm.
mambo ambayo yanaonekana wazi hayaendi vizuri na yana impact
Mm. Sure.
Mm, kweli kweli.
kwenye maisha yetu, tuna
Mm.
Mm.
wajibu wote wa kuyapigania. Kwa hiyo issue ya democracy, issue ya kuhakikisha rule of law ni
Mm.
Mm.
issue yetu sote.
Mm.
Leo anatekwa huyu, kesho anatekwa Sativa,
Mm.
Mm.
leo haonekani Soka. Nobody is safe katika nchi kama hii, awe mwana CCM awe mwana Chadema, mtu yoyote mwenye akili timamu lazima apinge mambo ya
Mm.
Mm.
watu kupotea, kwa sababu tuna vyombo vya dola. Kama mtu amekosea wamfuate kwa njia za uwazi, maana sisi tunamchukua Heche tunaenda naye kituo cha Polisi Mwananyamala, tunamhoji, tunampeleka mahakamani.
Mm.
Kwa nini mtu apotee?
Mm.
Kwa nini mtu asionekane? Yaani mtu anachukuliwa siku 5 6, wakati sheria zetu ziko wazi. Kwa hiyo hakuna aliye salama.
Mm.
Ndio maana nasema jukumu la kupigania demokrasi ni letu sote, na
Sawa. Mm.
Ndio.
tuna wajibu huo.
Ndio.
Sawa, Mheshimiwa.
CCM uwe Chadema, tunahitaji nchi ya kidemokrasia na inayofuata utawala wa sheria.
Sawa, Mheshimiwa Heche, kwenye kulizungumza kuhusu demokrasia nadhamani tuizungumze, na kwa sababu ni issue ambayo imekuwa ikijirudia sana.
Ndio H.
Kila anayetoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amekuwa akizungumza mengi sana, kila mtu anayetoka, lakini mengi amekuwa hayana ushahidi.
Yes.
Kwa mfano mimi nikiingia kwenye ripoti za CAG sioni sehemu ambayo amethibitisha kwamba Chadema kuna ubadhilifu wa fedha, lakini kila anayetoka lazima atupe lawama kwa mwenyekiti kwamba kuna namna chama kimewekwa mfukoni na mwenyekiti.
Yes.
Wanatumia kauli hiyo hiyo. Juzi nimemsikia makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu akisema imefika wakati sasa tuhuma kwa mfano za Mheshimiwa Msigwa alizotoa kwenda kwa mwenyekiti zianze kuchunguzwa, kwa sababu haiwezekani kila mwaka zinajirudia. Atamani zichunguzwe ili zipate majibu halisi ambayo yatamaliza hizo tuhuma. Kwa nini hii inajirudia sana, kila anayetoka anatupa lawama kwa mwenyekiti? Kuna changamoto gani ndani ya chama?
Mimi nafikiri alichokisema Lissu nilivyomuelewa
Mm. Mm.
Mm.
ni kwamba hizo nyaraka kwa mfano za fedha zinaletwa kwenye kikao cha chama cha Central Committee ambao mimi nimekuwemo kwa muda mrefu, tulikuwa na Mheshimiwa Msigwa.
Mm. Mm.
Zipo, sio kwamba hazipo.
Mm.
Zinatakiwa ziwe communicated. Kwa mfano tunapokuwa EATV hapo mlipo hapo nyie, sijui East African Radio, kuna watu wa idara ya fedha, kuna watu wa mnaokuwa newsroom, kuna wale wanaokwenda barabarani kule kutafuta habari.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa huwezi kuchukua habari, huwezi kuja kumuuliza mtu kama wewe hapo bana kwamba nakuuliza habari za chumba cha fedha, una uwezo wa kuzijibu hata kama zimeletwa kwenye kikao mkaziona.
Mm. Mm.
Kuna kitu kinaitwa competent authority.
Mm.
Alichokisema Lissu ni kwamba a competent authority itoke iclear hilo jambo once and for all, kwamba hiki kinachosemwa sio kweli, nyaraka hizi hapa ambazo
Mm.
Mm.
tunajua zipo.
Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Ndio.
Alichokisema huyu bwana sio kweli, hakiwezi kuwa kweli kwa sababu hizi habari tarehe fulani zilipelekwa kwenye kikao cha Central Committee fulani fulani fulani.
Mm.
Mm.
Wala sio issue kubwa, it's a very minor issue.
Mm. Mm.
Kwani sasa watu.
Kwa sababu kama competent authority ya CAG
Mm.
Mm.
inatoka na ina clear hilo jambo,
Mm.
Mm.
na sisi ni kazi ndogo tu ya kusupport kwamba document hizi hapa, kwa mamlaka
Mm.
Mm.
inayohusika inapaswa kufanya hivyo. Ndio alichokisema mheshimiwa.
Okay. Why?
Kwa nini imekuwa ngumu kufanyika hilo sasa, Mheshimiwa Heche, mpaka inafikia hatua kila anayetoka anazungumza?
Sidhani kama ni ngumu, sidhani kama ni ngumu.
Kwa sababu Heche aliyezungumza mara ya mwisho alikuwa mjumbe wa kamati kuu ambaye kiuhalisia anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kwenye swala la chama, lakini anatoka anazungumza hiyo. Maana kuna ugumu pia hata yeye mjumbe tu wa kamati kuu kufahamu masuala ya fedha ya chama.
Kwenye ndoa zinapovunjika maneno yanaweza kusemwa mengi. Hata ndani unaweza kuwa wewe mzee ulikuwa unatoa matumizi nzuri, mkiachana na mama anasema ulikuwa hutoi matumizi. It's a normal thing.
Mm.
Ni normal tu kufanya justification kwenye jambo ili lionekane hivyo, lakini mimi na insist na mimi naungana na Mheshimiwa Lissu.
Mm. Mm.
Najua kwa wakati mwafaka chama kitazungumza hilo jambo.
Mm.
Mm.
Competent authority itatoka itazungumza,
Mm.
Mm.
ofisi ya katibu mkuu ita elaborate hayo mambo kupitia idara zake.
Mm.
Pale ofisini kwa katibu mkuu kuna mkurugenzi wa fedha, kuna mkurugenzi wa habari na uenezi, kuna mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi.
Mm. Mm.
Hao watatoka watazungumza.
Mm.
Sisi wajumbe wa kamati kuu huwa tunakutana kama executive committee kwenye vikao, zinaletwa taarifa, tunajadili.
Mm.
Watu wanaofanya utendaji wa kila siku ni ofisi ya katibu mkuu.
Mm. Mmewahi kushauri hayo mkiwa ndani ya vikao vyenu? Kwa sababu hii Mheshimiwa Heche ikiendelea hivi maana yake inapunguza pia watu kuwaamini, wakiona kila anayetoka anazungumza hilo hilo.
Unataka nikwambie mpaka tunachozungumza kwenye vikao?
Kushauri kuhusu hilo, labda hicho ulichokizungumza hapo angekishauri ndani ya vikao vya chama kingekuwa sahihi zaidi.
Nasema hivi, unataka mimi nikwambie kwamba tukikaa kwenye kikao tunazungumza hivi na hivi na hivi?
Mm. Ila mmewahi kulifikisha hilo?
Vikao vya chama Vikao vya chama wakati mwingine vinakuwa heat up, yani vinakuwa na joto kali, sio tu hivi, lakini tunakwenda tunakubaliana.
Mm.
Kwa hiyo mimi masuala haya yote yanajadiliwa kwenye kikao. Kwa kifupi ni hivyo.
Mm.
Na mimi nataka nikuhakikishie, wakati mwafaka chama kita elaborate hayo mambo.
Mm. Sawa sawa.
Hakuna jambo hapo.
Hakuna jambo gumu. Lakini Heche, pengine kuchelewa kutolewa ufafanuzi kwa hili, unadhani hakutakuwa na athari zozote kwa chama?
Athari gani sasa?
Ndio nakuuliza, unadhani hakutakuwa na athari zozote au ni sawa tu?
Wewe niambie, wewe unaona zitakuwa athari gani? Kwa sababu mtu akitoka akasema huyu amesema hivi, hili sio sahihi, wanachama wetu angalieni taarifa za fedha hizi hapa za mwezi Disemba, za mwezi Januari, za mwezi huu tumefanya matumizi hivi na hivi, athari gani?
Mm.
Kwa wanachama ambao sasa ndo wanalipia kadi na vitu kama hivi, huoni pengine inawapunguzia trust ya fedha zao?
Wanaelewa kwamba wanapolipia inaenda kwenye akaunti ya chama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.